What's up guys, it's a beautiful Sunday morning and today I had promised my baby, you know her, Celyn Kym, nilikuwa nimemwambia kwamba leo nampeleka out, but ngoja kwanza naweza cheka anytime, wacha kwanza nivae glasses ndio isikae. Naweza cheka. Okay, I had promised her that leo nampeleka out mahali fulani, but nataka kwanza nimfanyie prank nione if she's a gold digger or not.
She's what?
Kwanza nataka kumwambia hizo do sina, anikopeshe kitu kama, nataka kumwambia niko na 30K aniongeze 20K nilipe bills kwanza, alafu tuone kama at least anaweza amua kuachana na hii out yenye tulikuwa tumepanga leo ama tutaendelea. Now I want you to watch this video mpaka mwisho.
Oh my days.
Please msini fail. Usisahau ku like, subscribe, comment hapo chini mazee. Najua nyinyi ndio support yetu. Haya. Baby. Babe. Hebu come kidogo nikushow.
Niambie.
Oh, ulikuwa unafanya makeup?
Oh, nilikuwa nafanya makeup, nilikuwa namalizia.
Sawa. Can you please have a seat? I want us to talk.
Kuna shida?
Kidogo tu, but please nataka tuongee.
Mhm.
So babe, mi nimekuwa like kuna issue, unakumbuka asubuhi ukiniambia sijui nini imehappen, niko stressed, nakaa siko comfortable.
Mhm.
To be honest with you, like things have not been going on well with me saizi, like naongea financial. Yeah, sina do za kutosha za kukupeleka out venye tulikuwa tumepanga. Na nilikuwa naomba at least unijazie 20K kama uko nayo. Like ninaomba unijazie 20K. Babe, stop laughing, I'm serious.
Wait, hii si prank. Uko sure si prank?
Prank gani sasa? Mbona? No, okay, mimi najua unafikiria ni content saizi. Tumeshajipanga like, but lazima nikwambie ukweli.
Ai.
Naomba 20K. Bills zangu saizi nafaa kulipa. Imagine maji ndio imekatwa, najua hujaona.
Wait, unawezaje kuwa broke sahi?
Apostle will hear of this.
Okay babe, si eti nimekuwa broke, but nasema do yenye niko nazo hazitoshi kulipa bill, and so hadi nilikuwa na propose niko na 30K but I need 20K.
Like sahi uko na how much?
Nataka 50K, unaomba unijazie 20K.
Mimi, oh, okay, unataka 20K kutoka kwangu?
Yes, ni kama unanikopesha then nitakurudishia please.
Ai, unawezaje niomba do?
Plus apart from that 20K nilikuwa naomba tu postpone hii out ya leo.
Mhm. Ai,
Please. Like imefika sasa penye nafaa kulipa hizi bills kwanza ndio tuendelee na kila kitu.
wait, uko serious? Hii kitu yote unanishow ni ukweli?
Like babe, I'm serious, sijawahi kukudanganya. And you know kama ni prank mi huwa nakwambia.
Kubroke aje?
No, like nimelipa.
As in this is your first time, hujai niomba do tena, so niko like, ai.
I know. But anajua like okay, do zangu round hii nimetumia sana. Nilitumia kwanza madhe ocha.
Funke!
Then unakumbuka last time tulikuwa na ma brother yetu alikuwa amepoteza baby wake, tukamchangia and stuffs, you know.
You will move out of this house.
Na wao uniangalianga sana like ni waokole kila kitu. Si unajua, so like sahi sina do hadi nimeenda ndo hata landia amenipika, sijalipa rent. Sijai kuambia but sijalipa rent.
Okay, in case nikupei 20K utanirudishia lini basi?
No, okay. Utanipatia ama uwezi? Hata nisiporudisha, am I not your man?
Ai. Okay, but pia mimi nahitaji, so niambie utanirudishia like lini kwanza.
Let's be honest. End month, of course, salo za end month tunao ni like a week.
Sawa, acha nitaona kama nitakutafutia.
Like okay, mi nataka assurance, nataka kujua utanisaidia ama uwezi, because I need 20K right now to pay the bills na 20 out, like cause sina do za kutosha hadi.
First of all, unafaa kuwa open na mimi. Time uko broke and everything, si like hakuna time ingine ushainiomba do.
Babe, I wasn't sure that landlord atanipigia leo, maji itakatwa leo.
But hizo ni too much. Najua pia mi I have to pay my rent and everything, but ni sawa tu nitakutafutia.
Like babe, you know, okay, mi nataka kujua kama utanipatia ama uwezi, cause nazitaka saizi.
Sawa tu nitakupea.
Are you sure? Saizi nataka kumaliza kila kitu saizi na landi na maji nini, then I promise next weekend tunaenda out.
Sawa nitakupea.
Thank you. It's a prank.
Nilijua. Yes.
I'm sorry.
You stupid. You will end up in McDonald's.
Hey, akiwalai leo unganinyima do.
Ungeninyima do ningekwambia get out of here.
Ah, sasa ndio umeanza prank sahi, like for real.
But of course it's content, baby.
Why, yaani unaweza nipimanisha hivyo?
I'm sorry, but I had to. Come on, let's go hivyo. Come say something. Say something to them.
Guys, huyu anani prank aje? Unaweza je ni prank na hadi sikuwa ready? Fuck.
Okay, me at all, hadi nilikuwa roho yangu ilikuwa inadunda cause nilikuwa naona babe, like really now?
Ai, unaweza je anza kuni prank sahi?
Okay.
Sikuwa nime okay, like sikuwa najua unaweza ni prank. Ona hadi venye niko like umenitaka sijamaliza makeup.
That's why nilitaka ndio that's why nilikuwa nategea.
Niko hivi kwa kamera.
That's why nilikuwa nategea ukiwa bado hujamaliza shughuli zako nikuite nikwambie nione the reaction.
Unajua kwanza venye umeniita ukaniambia uko na shida, niko like, ai, shida gani tena?
I'm sorry.
But sikuwa naona kama unaweza ni prank, una get like sikujui na hizo stories za pranks and everything.
Okay. Yeah, najua. I'm sorry. I'm so so sorry. Out tunaenda. Tena sasa hivi. Nataka uende umaliziane pale. Then ukishamalizana mimi niko ready. Maliza kufanya makeup. Alafu tutanini. Acha mimi nimalize intro hapo, outro hapo. So guys, Udema anaweza kuwa amepita mtihani mazi. Woo, that's my baby. Guys, kama huja subscribe to this channel, make sure umesubscribe, share, like, alafu pia ita mafamilia nini wageni wenu wakikuja huko hivi ukipita mtaa, onyesha watu mazee. Celyn Kym is the channel to subscribe. Thank you so much. Peace.